Yesu asifiwe watoto wazuri. Habari za leo? Natumaini mko wazima, mna afya, mmekuwa wazima toka kipindi chetu cha likizo mpaka sasa hivi. Sasa leo tumekuja tena kwenye kipindi chetu kingine tena cha kujifunza neno la Mungu. Kabla hatujaanza, kama kawaida yetu, hakikisha kwamba una Biblia yako, una daftari lako la kuandika utakayojifunza siku ya leo, na pia una kalamu yako kama ni ya risasi au ni ya wino. Sawa watoto wazuri? Haya, kama tayari hivyo vitu umeshaviandaa, basi na tuweze kufunga macho tuombe. Haya, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wema wako na upendo wako. Tunakushukuru, tunakuhimidi na kutukuza. Tunakualika mahali hapa tena. Roho Mtakatifu, tufundishe maneno yako, wasaidie watoto pale nyumbani waweze kujifunza maneno ya leo ambayo tujifunze. Anza na sisi, Roho wa Mungu, anza na sisi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen, watoto wazuri. Hata siku ya leo tunajifunza somo linalosema Biblia chakula cha kiroho. Tuseme wote kwa sauti kubwa, Biblia chakula cha kiroho. Sasa kabla tujaanza somo letu la leo, tujifunze mwalimu alifundisha nini somo lililopita. Somo lililopita lilikuwa linahusu nini watoto wazuri? Ehe, na naweza kumwambia mama pale nyumbani, utakaso wa damu ya Yesu. Turudie tena, utakaso wa damu ya Yesu. Utakaso ni nini mwalimu alisema? Mwalimu alisema utakaso ni kusafisha. Akatoa mfano wa sahani, akasema kama sahani mtu kila chakula ikichafuka inabidi uisafishe iwe safi. Kwa hiyo na sisi pia watoto inabidi pia tutakaswe kwa damu ya Yesu. Na akatoa mfano akasema tukitenda dhambi ule moyo wetu unaweka madoa madoa meusi. Mnakumbuka ile kazi ya mikono mwalimu alionyesha? Alionyesha ule moyo mweupe, baadaye akasema ukisema uongo inaweka doa jeusi, ukiiba inaweka doa jeusi, usipomsamehe mwenzio inaweka doa jeusi. Lakini damu ya Yesu ikija inatusafisha, inaondoa yale madoa yote, tunakuwa safi. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo ninaamini baada ya kusafishwa kwa damu ya Yesu, sasa leo tunaingia kwenye somo lingine ambalo linasema nini? Tumesema Biblia chakula cha kiroho. Sawa watoto wazuri? Haya, sasa tunapoanza kwamba nani ambaye hapendi kula chakula hapa? Anyoshe mkono wake nimuone. Wewe upendi kula chakula wewe? Sio kweli. Mimi mwenyewe mwalimu napenda kula chakula. Usipokula chakula unasikia njaa. Wakati mwingine mpaka utumbo unafanya krrrr, krrrr. Umeshawahi kusikia tumbo akifanya hivyo eh? Mimi nimewahi kusikia mwalimu. Na nyinyi wenzangu je? Sasa ili miili yetu iweze kuwa na nguvu eh? Ukitaka kucheza mpira wewe mpaka utoke majasho au kukimbia, lazima ule chakula. Usipokula chakula utakuwa dhaifu. Watoto wazuri. Na tunasema ili tule chakula inabidi tule mlo kamili. Hasa mlo kamili ni mlo ambao una vyakula vya wanga. Kwa mfano nafaka, ugali kutokana na mahindi, mtama, kuna uwele au miogo. Si mnajua miogo watoto wazuri eh? Mkiwaga shule mnakula miogo ile ya kukaanga, wanapika piga wale mama kule sio dada shule. Nafahamu wale. Hasa huo ni sehemu ya mlo kamili. Au vyakula vya protini kama nyama, kuku. Na napenda kuku hapo. Hata mimi mwalimu napenda kula kuku jamani. Kuna mtu ambaye anapenda kula kuku kweli? Au nyama ya bata, nyama ya kondoo, samaki, hivyo ni vyakula vya protini. Na pia tunatakiwa tule pia mboga mboga na matunda eh? Si mnaona mwalimu leo nimeandaa hapa bakuli la matunda. Mnajua hii mboga mboga hii. Hii mboga mboga inaitwa nini? Hebu nitajie. Ehe, karoti. Na haya matunda haya. Wale wanaishi mkoa wa Dodoma wale wanafaidi haya matunda jamani, mnajua yanaitwaje? Hebu sema, mwambie mama hapo nyumbani. Zabibu. Sasa ile bakuli langu hili lote hili limejaa matunda eh? Mngekuwa karibu hapa tungekula wote. Lakini kwa kuwa mko mbali nitakula mwenyewe. Kwa hiyo matunda na mboga mboga na yenyewe pia ni sehemu ya mlo kamili. Na najua kuna watoto wengine hapa mpende kula mboga mboga. Hakikisha ukipikwa chakula mwambie mama niongezee mboga ili uwe na nguvu. Usipokula hivi mlo kamili utakuwa na udhaifu na utashindwa kufanya vitu vingine. Na pia unatakiwa unywe maji kwa wingi. Ufanye pia mazoezi eh? Usikae muda mwingi unaangalia TV, unakuwa ufanye mazoezi. Kwa hiyo fanya mazoezi na pia upate muda mzuri wa kulala. Lala mapema ili pia uweze kuamka mapema ukiwa na nguvu.
Sasa sio ulale upate muda mrefu wa kulala, wewe ndio uamke saa 5 unasema mwalimu alisema tulale mpaka saa 5. Upate muda mzuri wa kulala. Kwa hiyo ukifanya hivyo vitu vinne, ukila mlo kamili, ukinywa maji ya kutosha, ukifanya mazoezi na kupata muda mzuri wa kulala, utakuwa na kinga imara za mwili wako. Kwa hiyo hata magonjwa yakija hayawezi kukushambulia. Nani hapa ambaye ameshawahi kuumwa na mafua? Hata mimi nimewahi kuumwa mafua. Mafua yakikupata unakaa ndani ya siku 2-3 unashangaa mafua yameshafanya nini? Yameisha, kwa sababu kama kinga zako za mwili zinakuwa ziko imara. Lakini kama kinga zako za mwili haziko imara kwa sababu ya kutokula vizuri, utajikuta kwamba mara kwa mara unashambuliwa na nini? Na magonjwa. Kwa hiyo sasa, ili pia kama Wakristo, watoto wa Kristo tuliotakaswa kwa damu ya Yesu, ili pia tusishambuliwe na yule adui yetu yule shetani. Mwenyewe inabidi tufanye nini? Inabidi tule chakula cha kiroho. Na chakula cha kiroho kinapatikana wapi? Kwenye neno la Mungu ambalo ni Biblia. Sawa watoto wazuri? Biblia ndo tunakopata chakula cha kiroho. Kwa hiyo chakula cha kiroho kinapatikana kwenye kitabu kinachoitwa Biblia. Hakikisha umemwambia mzazi akununulie Biblia yako mwenyewe. Kama hauna kwa sasa hivi, tumia Biblia ya mzazi, kama ya baba au ya mama au ya mlezi unayeishi naye. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu hatuwezi kushambuliwa na adui shetani. Tena mstari wetu wa moyo unatoka kitabu cha Waefeso sura ile ya 6. Tufungue kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 17. Hakikisha umefungua Waefeso sura ya 6 mstari wa ngapi? Wa 17. Nao unasema, tena ipokeeni chapeo ya uokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Turudie tena kwa sauti nzuri. Tena ipokeeni chapeo ya uokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio chakula cha kiroho. Tunapokula neno la Mungu tunakuwa na nguvu katika mwili wetu wa kiroho, Katika huu mwili wa ndani huu usioonekana unakuwa una nguvu. Hata shetani akija kutushambulia hawezi kutushambulia, maana tunaweza tukamshinda. Kinga zetu za mwili zinakuwa zipo imara. Sasa ili tuone kinga za mwili zinapokuwa imara na shetani akija tunaweza tukumshinda, tuangalie hadithi yetu kwenye Biblia ambayo tunakwenda kuipata kutoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tusome sasa. Wakati mimi nasoma na wewe pia unaangalia kwenye Biblia yako unasoma. Sawa watoto wazuri? Haya, twende. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haya, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Amen. Tumeona hadithi yetu kwenye Biblia hii, jinsi ambavyo Yesu alijaribiwa na Ibilisi. Na alipojaribiwa, Yesu alijaribiwa mara ngapi? Mara tatu na Ibilisi. Na kila jaribu lilivyokuja, Yesu alikuwa anasema imeandikwa, imeandikwa. Si mnaona watoto wazuri kwamba sasa hapo tunaanza kuona kwamba zile kinga zetu za rohoni zinavyofanya kazi kwa kulisha roho zetu kwa neno la Mungu. Hebu tupitie tena jaribu la kwanza ambako shetani alipomfuata Yesu baada ya kufunga siku 40. Yesu akaona njaa. Shetani akamfuata Yesu akamwambia kwamba ikiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate, akijua kabisa kwamba Yesu anao uwezo wa kufanya huo muujiza. Na Yesu akamjibu akasema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haya, shetani hakumwacha hapo Yesu tena. Akarudi mara ya pili, akampeleka Yesu kwenye mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia ajitupe chini. Na naye akatumia pia andiko, akasema imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu naye akamwambia tena imeandikwa. Ukisoma mstari wa 7 unasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Si mnaona watu wazuri? Yesu alitumia maandiko ambayo tayari yameshafanya nini? Yameshaandikwa au yalishasemwa na Mungu. Shetani naye hakumwacha Yesu. Akarudi tena mara ya tatu. Akampeleka sasa kwenye mlima mrefu kabisa, akamwonyesha ulimwengu yote na fahari zake zote, yaani na kila kitu kilichoko humu ndani. Akamwambia vitu hivi vyote nitakupa ukianguka kunisujudia. Haya, tusikie pale Yesu alisema nini? Anasema sasa haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Yesu naye akamjibu mstari wa 10. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa. Si maana watoto wazuri eh? Hapo imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sasa watoto wazuri, kwa kuangalia hadithi yetu hii hapa tuliyosoma, tumeona kabisa kwamba Yesu kama mwana wa Mungu alijaribiwa na shetani mara tatu. Na kila alipojaribiwa alikuwa anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu. Akasema tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akasema tena imeandikwa kwamba inabidi kwamba umwabudu Bwana Mungu wako unamsujudia yeye peke yake. Sasa na sisi pia kama watoto wa Mungu, na sisi pia tunajaribiwa na nani? Na shetani. Wakati mwingine unaweza kabla huko shuleni unaona mwenzio pengine ameangusha hela yake pale, na wewe njaa inakuuma, unafikiria pale ile hela pale, yani asahau tu. Wakati mwingine huwa mnafanyaga hivi, si najijua watoto wenyewe mnafanyaga hivi kwamba umsaulishe yule mtu asisahau ile hela. Alafu mtu akisahau, unaenda unachukua ile hela, unaenda kununulia miogo. Hapo watoto wazuri utakuwa umejaribiwa na shetani, na shetani naye afanya nini? Ameweza kukushinda. Lakini ukiona mwenzio ameangusha hela yake, unaenda pale unamwita, rafiki, umeangusha 500 yako hiyo hapo, aweze kufanya nini? Kuiokota. Maana utakuwa umefanya nini? Umemshinda shetani. Au wakati mwingine, kwa mfano labda mtihani inakaribia, sasa hizi shule zinakaribia kufunguliwa, wengine mnaanza kuwaza hivi itakuwaje? Mazingira shule itakuwaje? Tulikuwa tumekaa nyumbani, tutaweza kusoma? Wale ambao wana mitihani darasa la 7 na darasa la 4, wengine bado wanajifikiria hivi, mimi darasa la 4 nitaweza kufanya mtihani nikafaulu? Kwa hiyo unaanza kuona hofu. Ukianza kuona ile hofu unaikataa. Unasema sasa imeandikwa kwamba hatukupewa roho ya hofu bali roho yenye nguvu. Wakati mwingine unaweza ukaumwa, umelala kitandani unafikiria sijui hivi nakufa, au unasema kabisa kwamba imeandikwa kwamba Bwana atakuponya magonjwa yako yote. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo ili kuweza kushinda ibilisi na kushinda vishawishi vya ibilisi, tunatakiwa sasa tusome neno la Mungu kila siku itwayo leo. Sawa watoto wazuri? Hakikisha kila siku unasoma Biblia yako ili uweze kulisha roho yako, na pia uwe na uwezo wa kulikiri neno la Mungu. Kwamba ukisikia hofu unakiri, kwamba sikupewa roho ya hofu, nimepewa roho ya nguvu.
Au wakati mwingine mitihani ikija, mwingine anaweza kuambia utafeli wewe, eh? Si unaona kwenye somo fulani umeshindwa kwenye hesabu utafeli. Unamwambia nitakuwa kichwa na wala sitakuwa mkia. Sawa watoto wazuri? Na wakati mwingine pia inabidi tulitii neno la Mungu. Kwamba unaposoma Biblia, maneno ya Mungu, unabidi pia uyatii maneno ya Mungu. Kwa mfano unaambiwa labda samee 7 mara 70. Alafu kafika shule labda umemwazima rafiki yako kalamu kwa mfano. Yule rafiki yako akaichukua kalamu, akaenda kaandikia, baadaye akaipoteza. Akirudi akikwambia rafiki yangu nisamee bwana, ile kalamu ulionipatia nimeipoteza. Usimwambie lazima unilipe. Unamwambia sawa rafiki yangu, nimekusamea, haina neno. Lakini usipomsamea unakuwa haujalitii neno la nani? Neno la Mungu ambalo linatutaka tufanye nini? Tuwasamee waliotukosea. Na pia unatakiwa uheshimu wazazi wako. Inawezekana labda mzazi amekwambia kitu, wakati mwingine unamjibu kwa jeuri. Biblia haisemi hivi. Inasema kwamba tuheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo lazima kulitii neno la Mungu. Sawa watoto wazuri? Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unakula chakula cha kiroho ambayo kinapatikana katika neno la Mungu. Mstari wetu wa moyo ambao tumeusoma kutoka kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 17 unasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Sawa watoto wazuri? Hivi mnaufahamu upanga nyinyi? Mimi ninao upanga, ngoja nionyesheni upanga wangu. Mimi upanga wangu ni huu hapa. Sasa huu upanga mara nyingi huwa unatumika kupigana, eh? Kama maaskari wale au wanaenda vitani, wengine wanakuwa wanatumia upanga ili adui akija anaweza kupigana na adui kwa kutumia nini? Upanga, eh? Inawezekana wengine mmeona kwenye sinema huko watu wanapigana kwa kutumia upanga, kwamba huu upanga unasimama kama silaha yako ya kupigana na adui yako. Kwa hiyo na sisi upanga wetu ambao tunasimama nao wa kupigana na adui yetu shetani ni neno la Mungu. Ndio unasimama kama nini watu wazuri? Kama upanga. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto wazuri, tuende kwenye sehemu yetu ile ya pili ambayo tunafanya kazi ya mikono. Hasa kwenye kazi ya mikono inategemeana wewe hapo nyumbani una vitu gani vya kutengeneza upanga kama wa mwalimu, eh? Mwingine anaweza ukatumia kama una box pale nyumbani, unalichukua ile box vizuri, unachora hii picha ya upanga, eh? Sasa ngoja mimi nichore hapa ya kwangu kwenye karatasi kwanza ili muweze kuona nilivyochora huu upanga wangu. Unaweza ukatumia rula kama uwezi kuweka vikalingana, eh? Umbo hilo la juu linakuwa umbo la nani? Tunasema umbo la pembe tatu. Si mnafahamu umbo ya pembe tatu jamani, mnajifunza shuleni, eh? Kwa hiyo ile umbo la huku juu linakuwa umbo la pembe tatu. Haya maumbo mengine tunasema maumbo ya mstatili. Mnajikumbusha shuleni kwamba mjue kwamba yale maumbo mnajifunza shuleni basi yanatumika hata sehemu nyingine kwenye uchoraji pia. Haya, tunaendelea kuchora upanga wa Roho. Kwa hiyo kama una box lako hapo nyumbani, tumia box lako unachora. Kama hauna, tafuta karatasi uchore na wewe ili tuje tutengeneze upanga. Haya, mnaweza mkaona picha kama hii, mtaiona, itaonekana vizuri kama hapa. Angalau hii ni picha ya mfano wa upanga wetu. Tunaenda sasa kuukata huu hapa ili tuweze kupata picha ya upanga. Kwa hiyo hakikisha una mkasi kama unao hapo, au unamwambia mama, naomba mniazime mkasi wako siku ya leo ukate. Kwa hiyo utatengeneza upanga wako kuangalia vifaa gani ambavyo vinapatikana mazingira ya nyumbani. Kama ni karatasi nyumbani utatumia karatasi, kama una maboksi basi tumia boksi. Najua kuna watu ambao ni wachoraji wazuri sana. Haya, tayari tumeshapata picha yetu sasa ya nini? Ya upanga. Kwa hiyo kwa wewe ambaye uko nyumbani unaweza ukaendeleza kupaka rangi ili kwamba ionekane hii sehemu ya chini ndio kuna makali na huku ndio kwa juu kwa kushikia. Sasa mimi nipake pake rangi kidogo hapa. Sasa huu ni wa kuchora tu wa nyumbani. Kushamaliza kutengeneza kama hivi, unapaka sasa. Wewe ndio upake rangi vizuri kabisa kutegemea na rangi ambazo unazipenda. Ukishamaliza sasa kufanya hivi, unaandika ule mstari wetu wa moyo pale kwenye huu upanga huu, ili kila unapoangalia picha yako unahakikisha kwamba ule mstari wetu wa moyo na wenyewe uko hapa hapa. Efeso sura ya 6 mstari wa 17. Efeso sura ya 6 mstari wa 17 ambao unasema, tena ipokeeni, uangalie kwenye Biblia yako hapo usikosee. Tena ipokeeni chapeo ya uokovu na upanga wa Roho, na upanga wa Roho ambalo neno la Mungu.
Ukishamaliza hapo, watoto wazuri, unakuwa umemaliza kazi yako ya mikono. Hasa kwa wale ambao watatengeneza ya kutumia boksi, kama wana hii karatasi tunasema aluminium foil au zile karatasi kama mzifahamu zile ambazo mngeenda kununua chips, wale wauza chips wanatumia kuwafungia chips, mnazifahamu zile karatasi? Ndio hii hapa. Ukishakata umbo lako hili la upanga, basi unazungusha ile aluminium foil yako, na unaweza ukatafuta karatasi nyingine za rangi ukafunika huku juu ili ionekane sura ya upanga. Au kama hauna aluminium foil lakini una zile karatasi tunaita gift paper, zile za kufungia zawadi zile, tafuta yenye rangi ya ambayo ina rangi ya fedha tuseme, au rangi kama ya silver. Unaweza ukaigeuza kule kwa ndani ukatumia pia na yenyewe kuzungushia ili pia upate picha ya upanga. Na ninafahamu ya watoto wazuri ni wabunifu sana, kwa hiyo naamini kwamba upanga wako wewe utakuwa mzuri. Sasa kwa kumalizia, watoto wazuri, tujikumbushe tena somo letu la leo ambalo linazungumzia kwamba Biblia ni chakula cha kiroho, kama ambavyo tumeshajifunza kwamba kama miili yetu iweze kuwa na kinga imara, lazima tule mlo kamili, ufanye mazoezi, unywe maji, upate muda mzuri wa kulala. Kadhalika pia na sisi, ili pia tuwe na kinga imara za kiroho, lazima tuhakikishe kwamba tumesoma neno la Mungu na limekaa ndani mwetu. Tusome neno la Mungu kila siku, tulikiri kila mara katika mazingira mbalimbali, na pia tuweze kufanya nini? Kulitii. Sawa watoto wazuri? Sasa tujikumbushe watoto wazuri mstari wetu wa moyo, ambao unatoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Tuseme kwa sauti, nao nasema tena, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambalo ni neno la Mungu. Neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo mkumbushe mzazi akununulie Biblia yako, au mlezi uwe na Biblia yako, na usisahau kusoma Biblia. Sawa watoto wazuri? Haya, sasa kwa kumalizia watoto wazuri, tufunge kwa maombi. Funika macho yako hapo tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliye hai, tunasema asante kwa siku ya leo tena. Asante Baba kwa fundisho lako ambalo umetuwezesha kujifunza kwamba Biblia ni chakula cha kiroho. Tusaidie Bwana, wasaidie na watoto kule nyumbani wawe na muda wa kusoma neno lako kila siku na kutembea nalo, waweze kulitii, waweze kulikiri, waweze kumshinda yule ibilisi anapokuja kuwashawishi kwa mazingira mbalimbali. Baba, na si ulinzi wako juu yao wanapoanza kwenda shule tena, endelea Mungu kuwapigania, endelea kuwatetea, wasaidie Bwana, usiwaache Mungu, usiwapungukie. Wasaidie na walezi wao Baba, waendelee kuwalea katika misingi yako Mungu uliye hai. Ninakushukuru, ninakuhimidi. Pokea sifa na utukufu pekee yako unastahili, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuseme amen watoto wazuri. Amen. Haya, asanteni tena hadi kipindi kijacho tutakapokutana tena kwenye somo lingine. Kwaherini.